Wa miwa nchini wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za malipo duni ya mmea huo. Kwa sasa itakuwa nafuu kwa wakulima wa miwa kaunti ya Migori. Hii ni baada ya uzinduzi wa chama cha kitaifa kinachowakilisha wakulima wa miwa na wadau wengine kwenye kiwanda cha miwa cha Sony. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa chama hiki, mwenyekiti wake Charles Etyang amesisitiza kuwa chama hiki kitawafaa wakulima na kuhakikisha malipo mazuri na yanayofanyika kwa wakati. Wakulima hao wameonyesha furaha yao na kukumbatia chama hiki wakiwa na wingi wa matumaini ya mabadiliko kwenye ukulima wa miwa. Ni hafla iliyowaleta pamoja wakulima zaidi ya 1500.
The objective of this organization is to fight for the interests of the farmers. It is about growing of sugarcane, and not only sugarcane, sugarcane and its byproduct. That is molasses, bagasse, mud filter, and production of electricity. Sugarcane is not only sugarcane. So all that is now taken care of by this organization. One of
And we are ready to partner with them so that we can fight for our farmers. We want the farmers to be paid based on the products. We don't want to treat them others as byproduct. We want sugarcane as a main product, even molasses as a main product, the gases, the alcohol, ethanol, also just part of the what? Part of the main product, so that when they are doing the pricing, they give farmers what they deserve.
Ama to encourage the government and the leadership that is in place to see to it that they work together with Sony management to create job opportunity. Instead of scaring people that they'll lay off some employee, we encourage them to create opportunity to accommodate.
Tuelekee hadi katika kaunti.